Tasnia ya habari. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliyopo Dar es Salaam imeahirisha mpaka Juni 12 mwaka huu kutajwa kwa kesi ya mauaji bila kukusudia inayowakabili washtakiwa sita, kesi ambayo ilisababishwa na kuporomoka kwa jengo la ghorofa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hii ni taarifa ya Sabina Ntobi ikisomwa na John Lupokela.
Leo Mei 13 mwaka huu, mbele ya hakimu mwandamizi Godfrey Mhini, wakili wa upande wa jamhuri Eric Kamala ameiomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa kwa kesi hiyo kutokana na upelelezi wa shauri hilo kutokamilika. Aidha, kesi hiyo inawakabili Sosteri Mziku, Alois Sangawe na Steven Mziku na wafanyabiashara watatu ambao ni mfanyabiashara Lendela Mdete mkazi wa Mbezi, Zainabu Islam maarufu kama Zaibanu mfanyabiashara mkazi wa Kariakoo na Ashur Ashur mfanyabiashara mkazi wa Ilala. Washtakiwa hao kwa pamoja walishindwa kutimiza majukumu yao na kusababisha vifo vya watu 31 ambao ni Said Juma, Hussein Njou, Prosper Mwasanjobe, Shadrack Mshingo, Godfrey Sanga, Neema Sanga, Elizabeth Mbaruku, Hilal Minja, Abdul Sululu na Catherine Mbilinyi. Wengine ni Elton Ndiamkama, Mariam Kapekepeke, Elizabeth Kapekele, Khadija Simba, Frank Maziku, Rashid Yusufu, Ali Omar, Ajuae Liambilo, Mary Lema, Hatolo Juma, Saba Siswai, Pascal Ndungulu, Briget Mbembele, Asheri Sanga, Venus Aman, Linus Hasara, Isa Bakari, Lulu Sanga na Happiness Malia pamoja na Brown Kabovera, ikiwa ni siku ya Novemba 16 mwaka 2024, mtaa wa Mchikichi na Kongo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliyopo Dar es Salaam imeahirisha kesi hiyo ya mauaji bila kukusudia, ambapo inatarajiwa kusikilizwa tena Juni 12, 2025. John Lawrence Lupokela, EATV.
Asante John Lupokela. Mtazamaji, endelea kutuandikia maoni kwa taarifa hizi unazozitazama.